Jioni ya Oktoba 21, mitandao mikubwa mitatu ya kijamii duniani ilipata itilafu au imepata itilafu ambayo itilafu hiyo imesababisha data kuwa low na mitandao hiyo kwa wengine imeshindwa kabisa kufanya kazi, huku kwa wengine ikiwa chini sana. Kwa Afrika Mashariki, mitandao hiyo ilianza kusumbua kuanzia jioni ya saa 12 kasoro, ambapo ni mitandao iliyopo chini ya kampuni ya Facebook, ikiwa ni Facebook wenyewe, Instagram, lakini pia na WhatsApp, ambapo sasa watu wengi wametamani kujua ni nini hasa kimepelekea Facebook, Instagram na WhatsApp kushindwa kufanya kazi, ambapo sasa na wengi wametaka kufahamu pia kwamba je, lini au ni muda gani ambapo mitandao hii itarudi kuwa hewani kama kawaida. Sasa hapa nimekuletea kitu ambacho wamekisema au kimesemwa na wamiliki wa kampuni ya Facebook ambayo ndio inamiliki mitandao hiyo. Lakini kabla sijakupa taarifa hiyo, nikukumbushe mtazamaji wangu kujiunga na sisi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeza pia. Oktoba 4, 2021, mitandao ya Facebook, Instagram na WhatsApp vimeshindwa kufanya kazi duniani kote, ikiwa ni tatizo la kimitandao ambalo watu wengi wametamani kufahamu sasa kwa nini limejitokeza na limesababishwa na nini. Cha kwanza unatakiwa utambue kwamba Facebook, Instagram na WhatsApp ni mitandao ambayo inamilikiwa na kampuni moja. Yaani mitandao yote mitatu inatumia seva moja ya Facebook. So Facebook inapokuwa inapata tatizo, basi ni rahisi kwa mitandao yote, ikiwa Facebook wenyewe, Instagram, lakini pia WhatsApp nayo kusumbua au kuwa low. Sasa kufuatia hili, tumefuatilia kutaka kujua kwamba nini kimepelekea tatizo hili na je, wamiliki wa kampuni hiyo ya Facebook ambayo inamiliki Instagram, WhatsApp pia wamesema nini juu ya hichi, ambapo kupitia Twitter Facebook wenyewe wameweza kuposti na kuandika, "We are aware that some people are having trouble accessing our apps and products. We are working to get things back to normal as quick as possible and we apologize for any inconvenience." Wakimaanisha kwamba wanafahamu kwamba tatizo hili limejitokeza la watu kushindwa kuposti picha au pia kuandika message, na wamesema kwamba wanapambana kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba inarudi kwenye hali yake ya kawaida upesi iwezekanavyo, na wanaomba sorry sana kwa tatizo ambalo limejitokeza. Hichi ambacho nakwambia hapa kimeandikwa na Facebook wenyewe kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Twitter, kutujulisha kwamba wanapambana iwezekanavyo kuweza kurudisha mitandao yao iwe sawa haraka iwezekanavyo. Lakini vile vile mmiliki wa Facebook, Instagram na Twitter, Mark Zuckerberg, yeye ameweza kuposti kwenye Twitter kupitia ukurasa wake na kuandika very sorry, yani kumaanisha kwamba ameomba sorry kwa watu wote ambao wameweza kukutwa na swala hili. Sasa hii ni update kutoka kwa Facebook wenyewe, ambapo nimesema nikuletee ili na wewe ambaye umekumbwa na tatizo hili uweze kujua kwamba watu hawa wahusika wa kampuni hii wanafahamu tatizo limejitokeza na wameahidi kuwa wanalifanyia kazi upesi iwezekanavyo. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa wakifanikiwa kutatua tatizo hili, basi utarudi kuwa online kama kawaida kuweza kuendelea kuposti, lakini pia kuchati na kuangalia vitu vingine mtandaoni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.